It's beautiful. Lady, not gonna mention your name.
E bwana, mapambano dhidi ya ukatili iliyofanyika nchini Tanzania yanaendelea duniani kote. Tumeshuhudia mataifa mbalimbali, wanasiasa mbalimbali wakubwa wamepiga kelele kuhusiana na hali ambayo imekuwa imetokea nchini Tanzania. Lakini pia Watanzania waishio nchini Uholanzi wameshindwa kunyamaza, wameamua kutoka barabarani na kuandamana kwa ajili ya kupinga hali iliyotokea Tanzania kuanzia Oktoba 29 mpaka Oktoba 3, ambapo tumeshuhudia vifo vya ndugu jamaa na marafiki ambao wajitokeza kuandamana kwa ajili ya kupinga uchaguzi, na wengi waliuawa kwa ukatili kweli kweli, na video mbalimbali zimekuwa zikionyesha watu waliofariki kwa kupigwa risasi mbaya katika mikoa mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Tukio hili limeibua watu mbalimbali kutoka mataifa tofauti tofauti na kusimama. Tumeshuhudia Watanzania wengine kutoka South Africa ambao pia wameandamana kwa ajili ya kupinga huu ukatili ambao umefanyika nchini Tanzania. Bila shaka ni mwendelezo wa Watanzania kusimama kupigania haki kwa wale wote ambao wamepoteza uhai, lakini pia wamejeruhiwa na askari polisi, lakini pia na jeshi ambao waliingia barabarani kwa ajili ya kuwazuia waandamanaji na kuwapiga risasi. Bila shaka taarifa hizi zinazidi kutia moyo wa Tanzania ambao wamevunjika mioyo kwa kupoteza ndugu zao, lakini pia kwa kupata majeraha, pengine wengine vilema kutokana na kupigwa risasi sehemu mbalimbali za mwili. Naam, endelea kufuatia channel kupendwa MCD Sports Zone.